Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa kheri na baraka, anaulizia muulizaji, nitakapomkuta mtu msikitini anasoma Qur'ani ama analeta adhkar, je, ninafaa na ninaweza kumsalimia kwa mkono ama haifai? Suala hili aliuliziwa Bin Bazi rahmatullahi alayhi, akasema ya kuwa sunna ni umsalimie na umpatie mkono. Akaleta uthibitisho wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha ubora wa kumsalimia ndugu yako na kumpatia mkono. Imekuja hadithi ambayo kwamba ni sahih kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema pindi wanapokutana Waislamu wawili wakawa ni wenye kusalimiana kwa mikono, fatasafaha, asema Mtume sallama, madhambi yao yanaporomoka kama jinsi ya mti ambao kwamba uliokauka, jinsi unavyomimina majani yake. Akaleta hadithi nyingine Bin Bazi rahmatullahi alayhi kuonesha kuwa sunna ni mtu anapoingia msikitini akamkuta ndugu yake anasoma, ni sunna amsalimie na ampatie na mkono pia. Akaleta hadithi nyingine asema Anas radhiyallahu anhu ya kuwa walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokutana wanapeana mikono, na wanapokuja kutoka safari wanakumbatiana. Hii ndio sunna na asli ya hadithi utaipata kwa Tabarani. Asema mwanachuoni Bin Bazi rahmatullahi alayhi, kitendo cha mtu kusoma Qur'ani hakimzuii mtu aliyekuja kutoka nje awe atakosa kumsalimia. Imekuja hadithi nyingine kutoka kwa Musnad ya Imam Ahmad ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliingia mahali akawakuta watu wanasoma Qur'ani. Katika watu wale miongoni mwao walikuwa ni Waarabu, wengine walikuwa si Waarabu, kabila mbalimbali, kama namna ilivyokuja katika riwaya. Alipoingia Mtume sallama na kuwaona wale watu wanasoma Qur'ani, akawa ni mwenye kuwasalimia kwa salamu. Na suala hili aliuliziwa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na vile vile aliulizwa suala hili Albani rahmatullahi alayhi majma'in, wakasema ya kuwa haina wasiwasi unapomkuta mtu anasoma Qur'ani kumtolea salamu ama kumsalimia, bali wakasema hata ukimuona mtu anaswali mpishie salamu ama umtolee salamu, bali hii ni sunna imethibiti kutoka Mtume sallam ya kuwa alikuwa yeye anaswali na akitolewa salamu anaijibu salamu kwa kupitia ishara. Yule ambaye kwamba anayeswali akasalimiwa, sunna ajibu salamu kwa ishara, kwa kuishiria kwa mkono. Ama yule ambaye kwamba anayesoma Qur'ani anaposalimiwa, basi akamilishe aya yake ile ambayo kwamba alikuwa anasoma na asimamishe ajibu salamu, kwa sababu kujibu salamu ni wajib na ni lazima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.